Sura ya 18. Yeremia sura ya 18. Ukianzia mstari wa kwanza. Mungu anamwagiza Yeremia maneno haya. Sikia. Anamwagiza maneno haya. Na leo anakuambia wewe maneno haya. Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi. Utamuona nani? Utamuona mfinyanzi anavyofinyanga.
Nisikilize nikwambie, anakosema ya kwamba kuna dhambi au kuna matendo unayaishi, yale matendo ni ya kale, manake unaishi ndani ya dhambi za wakubwa zako, laana ya baba yako, ile laana ya babu yako, ile laana ya ukoo, unakuta unatembea nayo. Lakini Bwana ameachilia neema. Hicho kitabu cha Matendo, hiyo sura ya 3 ule mstari wa 17. Ndio maana Bwana anasema ya kwamba ni namna gani unavyoishi katika dhambi za watu waliokukulia, manake katika watu wa ukoo au kwenye ndugu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Bwana ametangaza msamaha, anasema ya kwamba utakapokubali kutubu mbele za Bwana, manake dhambi ulizoishi nazo, ile mahangaiko uliyohangaika nayo, Bwana anasema ya kwamba atakurejeshea. Anasema nitakurejesha katika kuburudishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu tuliye naye hana kabila, Mungu tuliye naye hana jinsia, Mungu tuliye naye hana umri, manake anawahitaji watu wote. Anasema nirejeeni mimi ili nikufute dhambi zako. Haleluya, haleluya. Mtumishi wa Mungu utanisaidia kidogo kunipunguzia mziki hapo.
Mkopo wa simu ni
Mtumishi wa Mungu hapo nisaidie kidogo kunipunguzia mziki hapo.
Ni Samsung Galaxy, Oppo, Vivo, Infinix, Tecno, Itel, Redmi pamoja na Lenix. Simu ndogo unapata kwa
Tafuta moyo wa utiifu, akatafuta moyo wa kutengeneza. Barikiwe sana kwa sababu watu wake watamsikia leo. Haleluya, haleluya. Basi Mungu anakosema ya kwamba kuna majira yatakapofika, maanake hayo majira watu watahitaji neno la Bwana. Majira yatakapofika ndiko pale utakapohitaji uombewe. Majira yatakapofika utahitaji useme na watu, au utahitaji ukaona watumishi wa Mungu. Lakini Bwana anasema hilo lango litakuwa limeshafungwa. Manake huyu Yesu Kristo tuliye naye ni Mungu wa rehema. Huyu Mungu tuliyemleta mahali hapa ni Mungu wa msamaha. Laiti kama asingekuwa Mungu wa msamaha, asingehangaika na kijana mmoja aliyeitwa Yona. Yona, Mungu anamwambia Yona, anasema nenda kwenye mji wa Ninawi ukawaambie watu habari yangu. Yona akasema, Bwana, namna wale watu ninavyowajua, wale watu si watu wazuri, hawataniacha salama. Lakini Yona akapanda kiburi ndani mwake. Mungu akasema, Yona, nimekuhitaji wewe, uende ukaseme na watu wako. Ndio maana hata leo nimetoka Ihumwa. Mungu anahitaji niseme na watu wa mahali hapa. Wenda Mungu yuko na kusudi na mtu mmoja, wenda Mungu yuko na kusudi na familia yako. Nisikilize, Bwana anaposema ya kwamba unatenda dhambi au unaishi ndani ya dhambi ya wakubwa zako, maanake unaweza ukajiona uko salama, lakini magonjwa kwako yakatiki. Unashangaa uzao wako unahangaika, unashangaa bangi kwenu, unataka kujitenga na hiyo bangi inashindikana. Unakotamani kubadilisha maisha inashindikana. Unaona biashara unayoiendesha iende, unatamani Mungu akupe neema nyingine. Nisikilize, Bwana anasema utakapomrejea Bwana, utakapomrejea Bwana utakapomrejea, anasema nitakusafisha. Manake iko wazi kwamba ukimkubali Yesu, ukishaokoka, anasema ya kale yamekwisha, umekuwa kiumbe kipya. Nisikilize nikwambie mwanadamu, mwanadamu akimwacha Mungu, mwanadamu ukimkuta yuko kwenye dhambi, mwanadamu ni kama mnyama. Mwanadamu asipokuwa na neema ya Mungu ndani mwake, mwanadamu ni zaidi ya simba. Haleluya, haleluya. Angalia makahaba ambao wamezaliwa kwa sasa.
Angalia uzinzi unaotembea kwa watoto wadogo. Mtoto wa darasa la 3, darasa la 4 anajua mapenzi kwa leo hii. Angalia dunia ilivyo inavyopotea. Angalia mahangaiko ya dunia namna yalivyo. Watoto wa kike hawaoni aibu kuvaa chupi ya baba mbele ya baba yake, hawaoni aibu kuweka makalio nje mbele ya baba yake. Anasema ni utandawazi. Lakini sikia nikwambie, kwa kuwa umeipata neema ya kuisikia Injili, kwa kuwa umeipata neema ya kusikia hili neno la leo, kubali kutubu leo ili Bwana akusafishe. Anasema utakaponirejea nitakusafisha wewe kiumbe kipya. Haleluya!